Na hayo, mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Busia kupitia chama cha ODM, Dr. Paul Otuoma amewataka viongozi wa kisiasa wanaowania viti mbalimbali kujiepusha na matamshi ya chuki.
Anavyotuarifu mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia, Robert Malala, Dr. Otuoma amesema kwamba matamshi aina hiyo huenda yakazua rabsha kaunti ya Busia na kutatiza amani msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu Agosti 9.
Akihutubia wenyeji katika soko la Dungosi, eneo bunge la Teso Kusini, wakati wa mkutano wa kisiasa, Otuoma ameelezea kusikitishwa na baadhi ya matamshi kutoka kwa viongozi wa kisiasa ambayo ni propaganda zinazoweza kuleta chuki baina ya jamii. Dr. Otuoma ametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani na kujiepusha na matamshi ya uongo kwenye kampeni zao.
Tunachukua mdomo wetu na saa ingine tunajiita sisi ni Wakristo, na wewe unaanza kuwa chombo cha propaganda cha kuleta chuki. Na wewe ni Mkristo, wewe ni mtu mzima, na kuna maneno mtu akitamka lazima utajiuliza, maneno kama haya ni ya ukweli ama si ya ukweli? Ndio hata mimi nianze kuibeba kwa mdomo yangu. Unapata ni uvumi tu, kila mtu anapata uvumi, alafu akikuja hapa kwa jukwaa unasema ati huyo Otuoma alisema. Lakini wewe mwenyewe ukiulizwa ushawahi sikia ama ulete ule mtu alisikia. Lakini unapata watu, hii uvumi imeenezwa na watu wale wanatafuta kura. Na mimi nikasema, can you imagine sisi wote tukianza kuwa na tabia ya uvumi kama huo, ni nani hana jamii? Sasa wewe ukianza kueleza uvumi wako na mwingine pia aende kule aanze kusema vitu kama hiyo, tutakuwa na kaunti ya aina gani? Because this county, before ufungue mdomo yako, kumbuka kila mtu ako na familia, ako na jamii. Akianza uvumi kama huo na kila mtu aanze hiyo tabia ya uvumi.
Aidha, Dr. Otuoma amewahimiza wenyeji wa kaunti ya Busia kuwa makini na jumbe zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii ambazo mara mingi husababisha uchochezi.
Tulikuwa tunaambiwa shule usome vitabu ndio upate akili. Lakini kuna hii vitu ya mtandao. Ingine unapata mtu kutoka asubuhi mpaka jioni hapo kwa hii vitu ya mtandao ni matusi. Technology is good but it is dangerous. Mliona ile mambo ilifanyika Rwanda kwa sababu ya maredio za uongo. You saw what happened in Rwanda, si ndio? So let us, tukiwa watu wazima na tukiwa viongozi, before uanze kupanda mbegu mbaya katika jamii, jiulize ni nini unataka. Because if somebody is wrong, correct it. But don't be a propaganda.
Matamshi hayo yameungwa mkono na mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia kupitia kwa chama cha ODM Bi Catherine Omanyo, ambaye amesema kwa licha ya viongozi kutofautiana kisiasa, ni sharti wadhibiti matamshi yao ili kuunganisha jamii. Bi Omanyo vilevile ametoa changamoto kwa usimamizi wa chama cha ODM kaunti ya Busia kuhakikisha kuwa kuna usawa wakati wa kuteua wawakilishi wa wodi bungeni.
Ni mwaka wa kutafuta mtu ambaye atakufaa na maono yake. So usije ukapenduka ukaanza kuwa adui wa jirani yako au adui wa your own husband or sister. Kwa natafuta kwa hao watu walinominatiwa ule mwaka uliopita, hakuna hata mlema, na constitution inasema lazima kuwe pia na disability.
Wewe kama ni mfanyikazi wa serikali unalindwa na sheria. Sasa ile tu nimewaeleza na hiyo muwaeleze kinagaubaga, kama wewe ni mfanyikazi wa serikali na ufanyii wananchi kazi, that one will not be acceptable. Tumeelewana? Na kama wewe ni ghost worker pia, hiyo naye anza kufunga virago. Kwa sababu hiyo ni pesa ya wananchi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kufikia pale.